Vijana wote walioko hapa wameshasikia hili sana. Mungu hakuchagulii mwenzi, ila anakuletea, unachagua mwenyewe. Na nilishawaonya ile tabia yenu ya kupanda mbegu za mahindi, makopo, alafu unaandika majina ya wachumba na unasema kabisa, Mungu naleta haya makopo mbele yako Baba, litakaloota na afya njema ndiye. Mtaalamu wa agriculture atakwambia kuna vigezo vingi kwanza vya kufanya yote vizuri. Cha kwanza ni aina ya mbegu, cha pili aina ya udongo, mazingira na kiwango cha maji. Ili tuweze kufanya utafiti turidhike kabisa kwamba kimeota vizuri, lazima mpaka tupime huo udongo una asidi kiasi gani na una uzito kiasi gani na maji yaliyowekwa ni kiasi gani na kwa muda gani. Kumbe hapa kwa Ashura ndipo ulipoweka maji vizuri na mbolea iliongezeka kwa wingi. Kwa hiyo ikaota, sema Bwana amenichagulia Ashura. Hajakuchagulia wewe, muombe hekima akupe hekima ufanye uchaguzi sahihi.